Walimu, awamu ya kwanza karibu inakatika chini ya dakika 5 hivi. Labda nipate kauli zenu za mwisho Mwalimu Mukami kuhusiana na labda mada na swala lolote la jumla ambalo litaweza kumfaidi mwanafunzi pamoja na mwalimu na mtazamaji wetu pale nje.
Asante bwana mwelekezi. Kwa hivyo wale wanafunzi ambao wamekuwa wakitutazama tukiangazia hili swala zima la shamirisho, tafadhali siku hizi mambo yamebadilika na sidhani kama utapata swali la moja kwa moja kwenye mtihani. Labda unaweza ulizwa kutunga sentensi yoyote ile ambayo labda ina shamirisho kipozi, au sentensi ambayo ina shamirisho kitondo, au sentensi ambayo ina shamirisho ala. Kwa hivyo usikae tu, usikie tu ukijua ya kwamba labda utaletewa swali ambalo wamekuonyesha ile shamirisho alafu wanakuambia uainishe. Mambo yamebadilika. Kwa hivyo kuwa katika ile nafasi bora ya kuelewa kwa undani shamirisho na uwe katika nafasi ya kutoa mifano yako moja kwa moja. Sasa ndiposa usije katika mtihani ukaulizwa utunge sentensi ambayo imetumia labda shamirisho zote tatu ukaanza kubabaika. Kwa hivyo soma ukielewa, si kusoma tu. Kisha labda naweza kuwahimiza wale wanafunzi ambao wako kwenye likizo, tafadhali mkiwa nyumbani tumia vitabu vyenu kama wapenzi wenu, lakini msije mkaanza kufanya mapenzi ya kiholela holela na wenzenu. Tafadhali tumia vitabu, msije labda mkapata athari ambayo itakuwa hasi baadaye, na ile athari hasi labda inaweza kuwachanganya kimaisha. Tafadhali soma vitabu.
Ni swala zito ambalo mwalimu amezungumzia, Mwalimu Webi, swala la mapenzi ya vitabu na mapenzi ya kiholela holela. Wanafunzi wameathirika sana kuhusiana na hilo ambalo mwalimu ameangazia.
Naam, wanafunzi kweli wameathirika sana na jambo ambalo tumeliangazia hapa, lakini kidogo naona kwamba wajua, kaunti yetu hii, nitaje kaunti ya Bungoma.
Aha. Aha. Aha.
Na uhakika kwamba tuna sehemu nyingi tu ambazo pia zimeathirika, lakini nazungumzia kaunti ya Bungoma ya kwamba ilikuwa na idadi kubwa sana ya wasichana ambao walipata mimba, na jambo hilo linasingiziwa wazazi pakubwa, ya kwamba wazazi kidogo wanajihusisha na shughuli nyingi, anamwambia mtoto basi wewe nenda hapa, fanya hiki, fanya hiki, wana wenyewe pia wako shughuli nyingi.
Aha. Mhm.
Kwa hivyo wazazi, tafadhali tukumbuke ya kwamba watoto wanapokuja nyumbani tujaribu kuwalinda, tuwaongoze ili wasijipate katika shida kama hizo.
Mhm.
Na kwa sababu ya muda, ningependa tu kwa kutoa kauli yangu ya leo ya kwamba imara ya jembe kaingoje shambani.
Mhm. Mhm.
Imara ya jembe kaingoje shambani.
Mhm.
Basi msemo huu unamaanisha nini? Ni kwamba usiweze tu kukithamini kitu ama mtu kutokana na kule kujisifu kwake.
Mhm.
Ngojea hicho kitu ama huyo mtu kazini, uone kazi anayoifanya, je, iko vipi?
Ehe.
Ukiwa mwanasiasa, wengi tunaelekea msimu wa siasa, wengi watajisifu, lakini angalia kazi yao iko vipi.
Aha.
Wewe mwanafunzi usijisifu tu mbele ya wenzako ya kwamba wewe ni hodari sana katika hesabu.
Aha.
Tunakungoja pale kazini.
Aha.
Sasa kazi yako, mtihani waja, wale wa kidato cha tatu mwaka ujao, basi tunakungoja kazini tuangalie matokeo yako. Na wengine wote kazini, tufanye kazi inayostahili na tupunguze kujisifu sana.
Mhm.
Asante.
Aha, kauli nzito pia kwamba imara ya jembe kaingoje kazini. Maanisha kwamba maneno matupu pia hayajengi kitu. Utendakazi ndio wenye umuhimu zaidi. Imara ya jembe kaingoje kazini, kauli yake Mwalimu Webi. Kisha Mwalimu Mukami alikuambia kwamba mapenzi yako yawe kwenye vitabu, bali sio ya mapenzi ambayo yanakusababishia mambo ambayo huenda yakaathiri mustakabali wako. Awamu ya kwanza inatamatika hivyo, tukiwa ambapo tumekuwa na walimu walinda sarufi hapa, Mwalimu Enoch Webi pamoja na Mwalimu Leonard Mukami wakiangazia shamirisho. Tunakwenda kwenye mapumziko, kisha tutakaporejea, mpenzi mtazamaji, tutakuwa tukiangazia fasihi andishi. Mwalimu Ayub nafikiri kwamba ametua mjengoni, ikiwa hajatua basi yuko kwenye maeneo haya tu.
Tutakaporejea tutarejea naye. Siku zote nakwambia usiteme utamu, sababu hapa kwenye runinga Nyota ndipo penye utamu na utamu mwingi zaidi, hasa kwa mwanafunzi na mwalimu na mpenzi wa Kiswahili. Upo katika kipindi hiki cha Dafina ya Elimu.